Bwana Yesu apewe sifa. Ni saa nyingine ambayo Mungu wetu ametupa kibali cha kusogea mbele zake. Sisi tumesogea mbele za Bwana asubuhi ya leo. Hii ni saa ambayo tuko mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako uko mbele za Bwana Yesu. Amen. Kama imekubariki, hebu piga makofi na vigelegele tumshangilie Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na basi tujifunze kidogo kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu anapenda. Andika kichwa cha somo letu leo: kuungwa na Kristo. Kuungwa na Kristo. Twende Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16 na 17. Tuanzie hapo.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16 na wa 17.
Naam.
Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema habari za kuungwa. Kuungwa huku anakozungumzia sio kukaangiza, kuweka vitunguu, nyanya, sio kukaangiza. Kuungwa anakozungumzia hapa Roho Mtakatifu katika kinywa cha Paulo, kuungwa anakozungumzia hapa ni kufanya vitu vilivyo viwili kuwa kimoja. Bwana Yesu apewe sifa. Kufanya ndio hivyo, kufanya vitu vilivyo viwili kuwa kimoja, kuungwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na vyuma viwili ukaenda kwa fundi akaviunga kikawa kimoja. Huko ndiko kuungwa. Haleluya. Sasa huku kuungwa ambako tunaona hapo, tunaona anaelezea kuungwa kwa namna mbili. Anazungumzia kuungwa katika mwili na kuungwa katika roho. Anazungumzia kuungwa kiutu na anazungumzia kuungwa kibinadamu. Anasema, au hamjui ya kwamba yeye aliyeungwa na kahaba amekuwa mwili mmoja naye? Hapa anazungumzia kuungwa kimwili. Huku kuungwa na kahaba anakozungumzia haya ni huku ni kuungwa kimwili.
Haya ni maunganiko ambayo yanafanyika kimwili. Huku kuungwa nakozungumzia kwamba kuungwa kunakoungwa ili utokee mwili mmoja katika hivi viwili vilivyoungana. Kuungwa kwa namna ya kwanza ni kuungwa kimwili. Huku kuungwa kimwili tunakutazama sana ndani kwamba kunafanyika kwa agano la damu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu uhai wa mwili upo katika damu. Kwa hiyo mtu anapopata damu nyingine, atakuwa amepokea uhai wa mwili mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana anazungumzia kahaba kwamba yeye anayeungwa na kahaba anamaanisha kwamba katika hali ya ndoa watu wanaposhiriki tendo la ndoa, sasa mtu anaweza asiwe ana tabia ya kufanya biashara hizo za tendo la ndoa. Akutana na mtu ambaye anafanya biashara hizo za ndoa, yeye anauza mwili wake, wanamuita kahaba, anafanya hiyo biashara. Sasa mtu huyu hana tabia ya kufanya biashara za mwili wake, lakini akakutana na mtu ambaye yeye ameamua kuendesha maisha yake kama biashara, mwili wake kama biashara, akakutana naye. Lakini huyu kama ni mwanaume kwa mfano, akaenda sehemu fulani, akakuta kuna biashara, kuna mwanamke, kuna wanawake wanajiuza miili yao tu, ikatokea akatamani, akashawishika, akapuuza habari za maisha na mke wake, akaamua kumsaliti mke wake kule nyumbani, akaamua akashawishika, akanunua ule mwili, akafanya nao, Bwana apewe sifa, akafanya nao tendo la ndoa. Kinachotokea pale sasa, hapa pamefanyika kuungwa katika mwili, kwa sababu pale wanaposhiriki tendo la ndoa watashirikishana damu. Bwana apewe sifa. Uhai wa mwili uko katika damu. Kile kitendo cha kushirikishana damu tayari atakuwa hana ndoa moja tena, ana mtu mwingine ambaye ameungwa naye kwa lile tendo. Aliyeungwa na kahaba anaungwaje na kahaba huyu mtu? Mtu anaungwa na kahaba baada ya kushiriki tendo la ndoa na kutoa mwili wake, damu yake, kuiacha kwa kahaba. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ile damu, kwa sababu uhai wa mwili uko katika damu, ile damu sasa inamtambulisha ndani ya kahaba. Kwa hiyo kahaba tangu saa hiyo atakuwa yuko ndani yake, na huyo mtu tangu saa hiyo atakuwa yuko ndani ya kahaba. Bwana Yesu apewe sifa. Huku ndiko kuungwa katika mwili, na ndio maana kanisa linafundisha sana kwa habari ya watu kuwa waaminifu katika ndoa, kwa wenye ndoa, na watu vijana au wasiooa au kuolewa kuwa waaminifu sana katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu hawajaolewa au hawajaoa, lakini tayari wapo kwenye ndoa kwa sababu ya mfumo ulivyo. Mfumo ni vipi? Kwamba yeye atakayeungwa na mtu mwingine amekuwa mwili mmoja naye. Sasa huyu ni Roho Mtakatifu anatufundisha kwamba, au hamjui kwamba yeye aliyeungwa mwili wake, aliyeungwa pamoja na kahaba ni mwili mmoja naye. Yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Sasa kama aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye, sio kahaba tu, hata atakayeungwa na mchawi, atakayeungwa na mwizi, atakayeungwa na mtu mwenye magonjwa ya kurithi, anaweza akawa mwili mmoja nawe, kwa sababu hilo ni neno, hayo ni mahesabu ya Roho Mtakatifu. Huo ni ufahamu wa Roho Mtakatifu. Ile ni neno la Kristo, ni neno lililo hai. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama hasma sijui pumu sijui nini haijawahi kutokea kwenye familia yenu, lakini kitendo cha mtu kusaliti ndoa yake na kwenda nje ya ndoa akakutana na mtu ambaye kwao ana tatizo la magonjwa ya kurithi, anaweza akapata na yeye akapata kwenye familia yake ikaja.
Kwa sababu aliyeungwa na kahaba amekuwa mwili mmoja naye. Aliyeungwa na mwenye matatizo ya mizimu, aliyeungwa na mchawi amekuwa mwili mmoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huko ni kuungwa ambako kunafanyika katika mwili. Kuungwa kunakofanyika katika mwili. Na mtu akiungwa katika mwili, inaweza ikawa sababu ya hicho ambacho ule muunganiko unadai kikazuiliwa asipate tena, kwa sababu tayari anacho. Kama mtu ameungwa katika mwili kwa sababu ameshindwa kujiheshimu, ameshindwa kujithamini, amesaliti ndoa yake, au amesaliti ujana wake, au amesaliti ule uhuru wake wa kuwa peke yake, ameshindwa kuvumilia na kujipatia mwenzake, akaamua akafanya zinaa, akaungwa na mwanaume au na mwanamke, akatafuta kuoa, yule aliye ndani akamdai, akasema utaoa mara ngapi? Bwana Yesu apewe sifa. Utaoa mara ngapi? Utaoa mara ngapi? Hiyo mimi sijaoa. Usio hujaoa, hujaleta nyumbani, lakini umeoa. Umeolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Umeolewa, umeolewa kwa sababu aliyeungwa na kahaba amekuwa mwili mmoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa mwili mmoja naye. Kwa hiyo unapopiga hatua, Kristo alipotupa neema, ametupa neema ya wokovu. Unapopiga hatua sasa kutafuta mambo yako katika Kristo, lazima uwe makini sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uwe makini sana ili mshtaki wako Ibilisi asiweze kupata kibali cha kukunasa, asipate kibali cha kukuzuilia katika kila hatua ambayo unapiga. Ukitaka kupiga hatua lazima uwe makini kwamba ili niweze kupiga hatua vizuri, yani pasa nifanye, nizingatie mambo gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanaharibiwa sana, utakuta wanaingia kwenye mahangaiko. Mtu anataka kuoa, unataka kuoa, nataka kuoa, utamsikia tu na mchumba sehemu fulani, na mchumba sehemu fulani, na mchumba sehemu fulani. Ana wachumba tu, wachumba 6, 7, 8, wengine ndio hivyo wanajaribiana, wanajaribiana, wanapimana. Kumbe ni ndoa hizo, ni ndoa hizo, ni ndoa hizo, ni ndoa hizo, ni ndoa, ni ndoa, ni ndoa, ni ndoa. Katika ulimwengu wa leo ni ndoa, ni muunganisho, ni ndoa. Na akija akampata wa kwenda naye kanisani, anaenda naye kanisani, unafikiri anaenda na mume mmoja, kumbe anaenda na mume 7. Yule wa nane, wa nane ndio anajitokeza katika mwili, 7 wapo katika roho. Bwana Yesu apewe sifa. Miuzi mingi, mara anaitwa huko, mara anaitwa huko, mara anaitwa huko. Mbona hutuli katika ndoa? Ana waume wengi. Mimi nimeamua kabisa, nilikuwa na tabia hizo zamani, sawa. Unajua ulichokifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama umekaa na kijana unamuona huyo, umekaa na kijana unamuona huyo mtu mzima anaelewa mambo hayo, mwambie tulia kwa Yesu. Mwambie tulia kwa Yesu. Tulia kwa Yesu. Mbona mwambizani? Mwambie tulia kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Tulia kwa Yesu. Amen. Kwa hiyo huku ni kuungwa ambako tunaona kwa namna ya kwanza kwamba ni kuungwa kwa mwili. Huyu anayeungwa namna hii, huku kuungwa ni kuungwa kwa kibinadamu. Anayeungwa namna hii ni mwanadamu. Mwanadamu ambaye mchanganyiko wa roho, nafsi na mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mwanadamu anaweza akaungwa hivyo katika mambo yake yote. Wengine wanaungwa hivyo kupitia hayo mambo ya uzinzi, lakini wanaungwa wengine kupitia mila na desturi, wanaungwa kwa kuchanjwa, wanaungwa kwa mkataba ya maneno yao, wanaungwa, wanakuwa mwili mmoja na hivyo ambavyo wameungwa navyo kwa matendo yao wenyewe. Sasa wazee wakamshawishi, naye akafanya, akajikuta akaungwa, akawa na kitu kingine ndani, akajiongezea kitu kingine kinyume cha kile ambacho Mungu alimuumba nacho. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hicho alichojiongezea hicho ndio kinachomtaabisha kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema yeye aliyeungwa na Kristo, aliyeungwa na Bwana, amekuwa roho moja naye.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kuungwa kwa mwili na kuungwa kwa roho. Anayeungwa kwa roho ni mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Anayeungwa kwa mwili ni mwanadamu. Kuna tofauti hapo kati ya mwanadamu na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti kati ya mwanadamu na mtu. Ngoja nielezee kidogo sawasawa na Mwanzo. Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 31 kwa habari ya mtu. Mtu hapo Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 31 kwa habari ya mtu. Huyu ni mtu.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, na ndege wa angani, na wanyama, na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa. Naam.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akaumba mtu kwa sura yake na kwa mfano wake. Kwa sura yake na kwa mfano wake Mungu aliumba mwanamke na mwanaume. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akaumba mtu kwa sura yake na kwa mfano wake, akawaumba ili watawale. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu alikuwa ni mtu. Wakati Mungu anaumba mtu, akamuumba mtu kwa sura yake na kwa mfano wake. Huyu mtu hapa bado hakuwa na mwili, ila alikuwepo. Alikuwa na mwili, ila Mungu aliweza kumtumia. Huyu mtu hakuweza kuonekana, lakini alikuwepo. Hakuweza kuonekana mpaka awe mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huyu mtu alikuwa ni roho ya Mungu na nafsi hai. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa ni roho na nafsi, akawa mtu. Akawa ni nguvu ya Mungu yenye kutawala, yenye kuamua, yenye kumiliki, lakini hakuweza kuonekana bado mpaka alipokuja kufanya Mungu katika hiyo sura ya pili, alipoendelea tena kumkamilisha huyu mtu kuwa mwanadamu katika sura ya pili kitabu cha Mwanzo mstari wa 7. Mwanzo 2:7.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mtu akawa mwanadamu. Sasa mtu sasa akaweza kutumia vitu vinavyoonekana baada ya roho na nafsi kuchanganywa na mwili ambao ulitwaliwa kutoka katika udongo. Bwana Yesu apewe sifa. Mwili kutoka mavumbi ya ardhi ulipounganishwa na roho na nafsi, sasa akawa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Akawa mwanadamu. Huyu mwanadamu anaweza kula sasa. Huyu mwanadamu sasa anaweza kutumia vitu vilivyomo. Huyu mwanadamu sasa anaweza akatengeneza gari. Huyu mwanadamu sasa anaweza akaishi kwa sababu ana mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini chanzo cha mwanadamu kilikuwa ni utu. Na mpaka sasa chanzo cha mwanadamu kilikuwa, mpaka sasa chanzo cha mwanadamu ni utu. Mwanadamu akikosa utu hawezi. Akikosa roho ya Mungu, mwanadamu akikosa roho ya Mungu, mwanadamu akikosa nafsi ya Mungu, mwanadamu akikosa uwezo wa kumtumia mambo yote yanayoonekana katika mwili, katika huyu binadamu, yanatoka katika utu. Mambo yote Kana nje, iwe kucheka au kulia, iwe kuamua kuondoka au kurudi, iwe kukaa kimya au kulala, haya mambo yanatoka ndani. Lazima nguvu ya ndani ya maamuzi iamue. Bwana Yesu. Na hii nguvu ya ndani ndio inaonyesha namna ya maisha ya mtu yalivyo nje. Bwana Yesu apewe sifa. Ndani kama hakujapona, nje hakuwezi kuwa salama. Ndani kama hakujawa salama, nje hakuwezi kustarehe. Mtu mwenye msiba ana msiba tu, hata ukimvalisha shela ana msiba, atavaa huku analia. Na ndio maana utakuta mabibi harusi wengine wanakumbuka bibi zao, wanalia madhabahuni. Unalia nini? Nimemkumbuka mama. Mama angekuwepo. Sherehe kama ya leo hii nzuri hivi, unalia. Ulivyopendeza unalia. Wanaambia unaharibu picha. Hizo picha zilishaharibika tangu ndani, sio nje. Sio nje. Wanamwambia unaharibu picha, changamka. Video itatoka mbaya, usilie sana. Ilishatoka mbaya kwa sababu ndani ana maumivu, ndani ana msiba, nje hakuwezi kustahimili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nje hakuwezi kustahimili. Na ndio maana Kristo ametupa dawa ya kutufanya tuwe bora, ya kutufanya tuwe watu safi kwa kutufundisha neno. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kutufundisha neno ametupa roho wa neno lake ili neno liweze kutufanya ndani tuweze kuwa safi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndani litengeneze dhamira zetu ndani, kule kuwaza kwetu, kule kuamua kwetu na kufikiri kwetu. Ili neno litiishe ndani, ndani ukipona, nje kutaelekea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Utu wa ndani ukitokana na Mungu aliye hai, hata mwili wetu utakuwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nje hakuwezi kuwa Mungu kama ndani ni ibilisi. Nje hakuwezi kuwa Mungu kama ndani ni vita. Mambo ya nje yanatoka ndani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unataka kutengeneza maisha yako, tengeneza ndani. Tengeneza namna ya kufikiri kwako, tengeneza namna ya kupambana na mambo yanayokujia kwako, tengeneza namna ya kuwaza kwako, tengeneza namna ya maamuzi yako. Na utatengenezaje hapo? Lazima kuna vitu vikague vizuri. Kuna vile na mifumo ya maamuzi, mifumo ya kuendesha maisha yako katika kuwaza kwako na kufikiri. Lazima uikague vizuri. Kuna mambo umelisi namna babu yako alivyokuwa anavyoamua. Basi pesa. Kuna watu wanapata shida sana wanapomfanyia vitendo wao, hasa watu wawili, mke na mume. Mke anapomfanyia vitendo mume wake kwa sababu amejifunza hivyo vitendo kwa bibi yake au kwa mama yake. Basi pesa. Au mume anapomfanyia vitendo mke wake kwa sababu amejifunza hivyo vitendo kwa mama yake au kwa baba yake au kwa babu yake, kwa sababu baba yake alikuwa ana tabia moja, mbili, tatu, anataka naye aishi tabia za baba yake kwa mke wake. Asisahau kwamba yule ni mke wake, sio mama yake. Mama yake ndio alikuwa anaendana na baba yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini mke wake hawezi kuendana na tabia za baba yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kuleta tabia za baba yake kwa mke wake ni makosa, ni fujo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini watu kwa kitendo cha kutokujua wanahamisha maisha. Haleluya. Wanahamisha maisha. Kwa nini wanahamisha maisha? Wanahamisha maisha bila kujijua. Kwa sababu gani? Hayo maisha hawajakuta nyumbani tu. Yalikuta nyumbani, yaliwakaa ndani, hawanayo, hawakufundishwa. Kwa hiyo yaliwakaa ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanashindwa, wanasikia injili kila siku, wanashindwa kujifungua nafsi zao, kuacha kuiamini mizimu, kuacha kuamini uchawi na uganga kila siku. Wapo kwa waganga kila siku, wapo kwa mizimu kila siku, wapo kwenye nguvu za giza. Kwa nini? Kwa sababu kuna maisha walijifunza, kuna maisha waliyaona kwa wazazi wao, wale maisha yamewavaa, yamekaa ndani. Japokuwa leo wako mjini, lakini bado wamekuja na maisha ya mila mjini wanayo. Bwana pesa. Japokuwa wapo kwenye suti, wamevaa suti na mila. Kwa sababu gani? Suti wamevaa nje, lakini kwao ni wale ambao wanashinda kwa waganga. Mpaka ndani kubadilike. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka ndani kubadilike. Na ndio maana hata tatizo jambo likimharibu mtu nje hawezi kuwa tatizo mpaka alione ndani. Wanajua kabisa, anajua mtu anaweza akaamka kabisa, akajua kabisa kwamba jana nilijisaidia haja ndogo kwenye suruali kuanzia pale pale baa kwa, na nilikuja kwa miguu, kwa nilipita mtaa mzima nikiwa na nzi wananifuatia.
Kwa hiyo vijana wote waliokuwepo mazingira ya njiani saa 10, saa 11 waliniona jana nikiwa nateta haja ndogo kwenye suruali jana. Yani nilichapa. Ngoja nibadilishe suruali nije niende tena. Sio kitu mpaka kupone ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kitu. Mtu anafanya tabia ya ajabu leo, kesho anarudia. Sio kitu. Mpaka nini? Mpaka kupone ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Ndani kukipona. Ndani kukipona. Nje kunadhihirisha kupona kwa ndani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema kwamba yeye aliyeungwa na Bwana amekuwa roho moja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kuungwa na Bwana. Kristo Yesu atakapokuja tutafanana naye. Ndivyo anaposema katika ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 2. Anasema sisi, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 2.
Yohana sura ya 3 mstari wa 2. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo.
Bwana Yesu apewe sifa. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu tayari katika utu wetu wa ndani, katika roho tayari tu wana wa Mungu. Kwa nini tayari tu wana wa Mungu? Kwa sababu tayari Yesu Kristo ameshatoa sadaka ya kutununua kutoka katika utumwa wa dhambi na ibilisi kutuleta kwa Mungu. Tayari Yesu Kristo ameshatoa, nisikilize vizuri. Yesu Kristo ameshatoa sadaka ya upatanisho kati yetu na Mungu tayari kwa kufa kwake pale msalabani. Hakuna nafsi ambayo inasubiri sadaka nyingine ambayo itaweza kumkamilisha kuwa mwana wa Mungu, kuwa mrithi wa ufalme wa Mungu, isipokuwa ni ile sadaka ambayo Kristo Yesu ameitoa pale msalabani kwa kufa kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mwokozi mwingine ambaye atakuja kutukamilisha katika utakatifu na wokovu wa roho zetu kwa Mungu isipokuwa ni Yesu Kristo ambaye kwa ile sadaka yake msalabani amefanyika kuwa mwokozi, na ile nafsi yake aliyoitoa, ile damu yake aliyoimwaga pale msalabani imekuwa sadaka halali na kweli ya kututhibitisha sisi pamoja na wana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katika Kristo Yesu sisi tayari tumekuwa wana wa Mungu kwa njia ya kumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Tunachotakiwa sisi ni ile hali ya kujua. Unachotakiwa wewe ni nini? Ni ile hali ya kujua kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni humu katika mwili kwa ajili yako. Moja, ni ile hali ya kujua kwamba Kristo Yesu alipitia mateso, akafanyika mauti, akafa, akatoa uhai wake kwa ajili yako. Ni ile hali ya kujua wewe kwamba ile damu ya Yesu Kristo, uhai wa Yesu uliotolewa, umekuwa sadaka kamili kwa ajili ya nafsi yako kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Ni ile hali ya kujua kwamba kwa sadaka ile ya damu ya Yesu iliyotolewa pale msalabani umehesabiwa haki pamoja na watakatifu kwa Mungu kwa sababu ya kile alichofanya Yesu Kristo, sio kwa matendo yako, kwa sababu ya kile alichofanya Yesu msalabani. Ile ni sadaka tayari ya watu kuhesabiwa haki mbele za Mungu. Ile ni sadaka tayari ambayo imevunja maagano yote ambayo yalikuwa yanampa Ibilisi nafasi ya kuwamiliki watu. Ile ni sadaka halali kabisa ambayo imemnyima uhalali Ibilisi, imemnyima uhalali Ibilisi, imemnyima nguvu Ibilisi. Ile ni sadaka halisi na bora na safi na hakika ambayo imetufanya tuwe wana wa Mungu kweli kweli. Ile sadaka ni halali. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi iliyobaki ni kwako. Wewe ndio unatakiwa ufanye kitu nini? Kumkubali Yesu. Kumkubali Yesu katika hayo mambo ambayo amefanya kwamba ni kweli kwa ajili yako. Kuona, kukubali, kupokea ondoleo la dhambi, kupokea msamaha wa dhambi, si kwa sababu kuna mtu amekuja amekwambia kwamba Mungu amekusamehe, bali kwa sababu Kristo Yesu, kwa sababu ya Kristo Yesu aliyefunuliwa kwako kwamba katika kule kufa kwako amekufa kwa ajili ya dhambi zako. Kama Kristo amekufa kwa ajili ya dhambi zako, nini kitakachokufanya uendelee kuwa mdhambi? Bwana Yesu apewe sifa. Na kama Kristo Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zako, dhambi zako katika Kristo Yesu, amini kwamba zimeondolewa ili usifanye nyingine. Kwa sababu Usipoamini kwamba Kristo aliona ubaya wa dhambi ulizokuwa nazo akafa msalabani, huwezi kuchukia dhambi. Utaendelea kutenda dhambi nyingine, kwa sababu ukitenda dhambi utaona kwamba kwani kuna tatizo gani? Si kama jana. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanaendelea kutenda dhambi kwa sababu hawajui kwamba dhambi walizotangulia kuzifanya Kristo amezifia msalabani. Hawajui kwamba wamesamehewa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni sawa na mtu aliyekuwa jela akatolewa jela, alafu asijue kama ni yuko huru, akaenda kulala saa 10. Kwani unalala saa 10? Huwa sisi tunalala saa 10. Wewe unalala saa 10 jela. Unalala saa 10 wapi? Jela. Hapa sio jela, tunalala saa 4. Bwana Yesu apewe sifa. Analeta maisha ya jela nyumbani. Anarudi nyumbani anaanza kuishi maisha ya gerezani, kwa sababu gerezani wanalaga saa 10. Saa 10 namkuta ameshajifunika shuka, ameshakaba selo. Mbona unalala? Sisi tunalalaga sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unalalaga saa 10 kwa sababu ulikuwa umezuiliwa, sasa umeachiliwa, lala muda unaotaka. Kwa hiyo ukishindwa kutofautisha maisha ya gerezani na maisha ya nyumbani, hata kama uko nyumbani utaendelea kuwa mfungwa. Si mfungwa kwa sababu ya mwili, hapana, mfungwa kwa sababu ya nafsi yako imeshindwa kutofautisha. Bwana Yesu apewe sifa. Hii nini sasa? Hii ndio inayosumbua leo. Watu wanashindwa kutofautisha maisha waliokuwa wanaishi wakiwa na dhambi na maisha bila dhambi katika Kristo. Wakristo wengi bado wanajitazama katika dhambi. Wakijitazama katika dhambi hawawezi kukataa mauti, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Yeyote anayejitazama katika dhambi hawezi kukwepa mauti. Kwa nini mauti inakufuata? Na mauti sio mpaka ulale kwenye jeneza uende kola. Bwana Yesu apewe sifa. Mauti ni mauti ya kiroho. Mauti ya kiroho. Mauti, kumilikiwa na mizimu ya kwenu kila siku ni mauti. Kushindwa kufanya unayotaka kwa sababu ya nguvu za giza za ukoo wenu ni mauti. Kuzuiliwa katika mambo yako ambayo unayapanga kwa sababu ya nguvu za giza ni mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Kuishi kila siku kumtukana Mungu kwa kuishi maisha ya dhambi ni mauti. Ni mauti. Katika hali yoyote ile ambayo Mungu hakutaka utembee katika hiyo ni mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mauti. Watu wanamuhifadhi shetani. Wanamuhifadhi shetani. Kuna mambo wanampakazia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maradhi na magonjwa kila siku, mtu anashindwa kufurahi kila siku, ni mauti. Ni mauti. Japo wengine wanafundisha kwamba magonjwa yanatoka kwa Mungu. Sasa kama Mungu analeta magonjwa, ametuumba tufanye nini? Bwana Yesu apewe sifa. Na tufanye mtu kwa sura yake na kwa sura yetu na kwa mfano wetu, akamiliki na kutawala na kila kitu, alafu awe mgonjwa. Wewe ushawahi kuajiri mlinzi mgonjwa? Nani ambaye ashaajiri mlinzi mgonjwa kwenye maisha yako? Nani ashaajiri? Wewe ushawahi kuchagua rais ambaye yuko ACU? Rais yuko ICU unamchagua. Huyo kuna mtu, kuna kipindi aliambiwa mgonjwa kwenye kampeni akaamua apige pishapu. Kaona hii ni namna ambayo inaweza kaninyima kura. Kapiga pishapu, watu wakamuelewa, wakampa kura. Bwana Yesu apewe sifa. Akadhihirisha kwamba mimi sio mgonjwa. Nani anapenda mgonjwa? Nani anapenda ugonjwa? Bwana Yesu apewe sifa. Nani anapenda ugonjwa? Sasa kwa nini tufundishane kwamba Mungu ndiye anayeleta ugonjwa? Ili tumfiche ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Ila ukiamini kwamba ugonjwa wako unatoka kwa Mungu, lazima upate, na ibilisi lazima akwambie mimi Mungu, vumilia. Vumilia. Ukiamini kwamba mikosi ulio nayo inatoka kwa Mungu, lazima ibilisi akwambie mimi Mungu, vumilia. Vumilia. Nakutaka hapo, nakutaka hapo, nakutaka hapo, vumilia. Lazima ibilisi akutawale kwa sababu kutokana na ufahamu ulio nao kwa Mungu. Kwa sababu haumjui Mungu. Haya, anatumia nafasi ya kutokumjua Mungu aliye hai kukuharibu na kukutesa.
Mungu. Ukae nyumbani, Mungu mwenyewe atajua. Tafuta lini na Mungu nani mkubwa? Kwa nataka kujisumbua. Bwana Yesu apewe sifa. Ila ukijua ibilisi, ukijua ni ibilisi, utapambana. Utaomba, kama kwenda hospitali utaenda, utapambana kwa sababu gani? Utamwambia Bwana Yesu, mimi simtaki ibilisi kwenye maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Simtaki, utapambana. Utapambana. Sababu unajua ni nani? Ni ibilisi. Ila ukijua Mungu, kaa utulie. Wakija wapendwa, tumekuja kutembelea, mbona wiki? Sema Mungu amenitembelea, kuna zawadi amenipa, naitumia. Nikimaliza tutaonana. Nimwambie vizuri, si Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Si Mungu. Nani anakufundisha? Bwana Yesu apewe sifa.
Lazima tujue kwamba Mungu ni Mungu aliyetuwazia mema. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu wetu aliye hai ametoa nafsi yake msalabani ili apate kutuunga katika mwili wake. Bwana Yesu apewe sifa. Ili apate kutununua katika roho. Amekufa kwa ajili yetu, yeye ametuunga ili tuwe na sisi na yeye tuwe roho moja. Tukae ndani yake, yeye akae ndani yetu. Ili yale yote ambayo shetani alikuwa anataka kutupatia yasiweze kwa sababu ya uwepo wake ndani yetu. Ili yale yote ambayo Ibilisi alikuwa anataka kutuonea yasiwezekane. Haya, Ibilisi hawezi kutuonea si kwa sababu tunaweza kukwepa, hapana, kwa sababu tumenunuliwa kwa damu ya Yesu, kwa sababu tumeungwa, tumekuwa mwili mmoja na Mungu. Ibilisi hawezi kuharibu maisha yetu si kwa sababu tunamuona, akija tunaamka, hapana, akija tunaendelea kulala, fo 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 tunalala, lakini hawezi kufanikiwa kwa sababu ya yeye aliyejitoa nafsi yake akafa msalabani ili atupate, na yeye ametupata. Lazima uelewe, yeye ametupata, tumekuwa wake kwa kile alichofanya msalabani, tumekuwa mali yake, tumekuwa mali yake. Yeye hakutununua bure, ametununua kwa utukufu wake, na kwa kuwa ametununua kwa utukufu wake, lazima atutumie kwa utukufu wake. Hayo matatizo na vilio sio utukufu wake, sio utukufu wake, haviwezi kutupata, haviwezi kutuhusu kwa sababu sio utukufu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Sio utukufu wake. Ila ukikubali ni utukufu wake, sisi tutakusaidiaje? Mpaka ubadilike ndani, mpaka ubadilike ndani, mpaka uungwe na Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiungwa na Kristo unakuwa roho moja naye. Ukiwa roho moja naye, kama yeye alivyo ndivyo ulivyo wewe ulimwenguni humu. Si kwa sababu yoyote, kwa sababu ya moyo ulio nao. Huo moyo ndio ufahamu wako. Ufahamu wako, namna unavyojiwazia, namna unavyojitafakari, namna unavyojisikilizia, namna unavyojipambanua wewe ulivyo na maisha yako, unavyojitazama na kujipatia majibu. Kama unajipatia majibu kutokana na historia ya maisha yenu ya kale, hata kama unasema umeokoka, hata kama unasema unaishi maisha ya kiroho, unakuwa muongo juu ya nafsi yako, kwa sababu ufahamu ulio nao ni ufahamu wa mwili wako. Unaishi kwa kufuata mwili, wewe ni mtu wa mwili kwa sababu ya maamuzi na ufahamu ulio nao na elimu ulio nayo juu ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka uwe mtu wa kiroho, uwe mtu wa rohoni, uwe mtu aliyeungwa na Bwana, amekuwa mwili mmoja na Bwana, lazima Injili ya Kristo Yesu ikulete kwa Kristo. Injili ya Kristo Yesu ibadilishe namna ya kufikiri kwako. Injili ya Kristo Yesu ibadilishe namna ya kujitambua kwako. Injili ya Kristo Yesu ibadilishe namna ya kutambua mateso na matatizo yote ambayo yalikuumiza kabla hujasikia Injili ya Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Lazima kutokee mabadiliko mapya ndani yako. Lazima Injili ya Kristo Yesu ikulete kwa Kristo, umuone kwenye maisha yako. Injili ya Kristo Yesu itawale moyo wako. Zamani ulikuwa unaogopa adui zako kwa sababu ulikuwa unajilinda mwenyewe, lakini sasa huwezi kutembea katika hofu, katika mashaka, katika wasiwasi, kwa sababu unaye Kristo Yesu. Lakini Kristo Yesu huwezi kumuona mpaka hiyo Injili ya Kristo Yesu ikulete kwake. Bwana apewe sifa. Lazima Kristo aje ndani, lazima utu wa ndani uwe na Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima utu wa ndani uwe na Kristo. Maisha hayawezi kubadilika nje, maisha yako yanabadilika ndani, na ndani hakuwezi kubadilika, kwa sababu hivyo kulivyo ndani yako kumetokana na mafundisho na elimu ambayo umeipata tangu ulipozaliwa mpaka siku ya leo, mpaka siku ile ambayo umempa Yesu maisha. Kulikuwa na maisha ambayo unayatumia. Bwana Yesu apewe sifa. Tena haya ni maisha mabaya, kutumia maisha ambayo haujakabidhiwa. Kuna watu wana mafunzo wamepitia, kuna mafunzo wamepewa, kuna mafunzo wamepitia, kuna watu wamesoma, wana shahada, wana certificate, wana nini, wana kila vyeti, wanavyo wenyewe, wanajua wenyewe. Mtu akikumbuka, akiona, akitazama cheti chake, akitazama cheti chake atajitambua kwamba amesomea, ana ujuzi wa kitu fulani. Mtu akikumbuka maisha ya darasani aliyokuwa anaishi miaka 4, miaka 2, miezi 5, atakumbuka kwamba ana ujuzi fulani. Huo ujuzi ni rahisi kuutumia kwa sababu ni rahisi kujua na kuutumia kwa sababu ulichukua hatua ukajifunza. Bwana Yesu apewe sifa. Sema vibaya sana. Sema vibaya sana. Vibaya sana. Vibaya sana kutumia kuwa na maisha ndani, maisha ambayo haujajua yameingiaje, ni vibaya sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Kuwa na maisha, kuwa na hali ambayo haujui umeipataje ni vibaya sana. Unaweza ukatumia maisha ambayo hujui kama uko nayo na yakakutesa kwenye maisha yako kwa sababu hujui uko nayo. Kwa nini haujui ikiwa unatumia? Unatumia kwa sababu haya maisha umeyarithi, haya maisha umeyapata, pengine umeyapata kwa wapangaji wenu. Kuna watu unakuta baba yake amejenga nyumba ina vyumba vingi, anawapa wapangaji hapo. Baba anaishi na mke wake, baba mwenye nyumba na watoto wake, ambaye mtoto mmoja ndio wewe. Wewe sijui ni kabinti uko pale, unatoka shule unaenda, unatoka shule unarudi, unatoka shule unarudi. Unakuta yule mama mpangaji, yule mpangaji, yule mke wa mpangaji wenu, sijui mpangaji mama yule, ana vitabia ambavyo anamfanyia mpangaji baba, na wewe una ukaribu, anakutumaga gengeni na dukani. Kwa hiyo huwa unanyonya vile vitabia. Unamkuta anaongea na mume wake, unanyonya vile vitabia. Unaangalia, kumbe mazingira, kumbe mke na mume wanaongea hivi. Mara ukamkuta baba yako na mama yako wanaongea, ukajua kumbe mke na mume wanaongea hivi. Wewe hujui kama ndio unajifunza hivyo. Kwa hiyo hauwezi kuhandle maisha yako ya baadaye nje ya yale ambayo umeona. Bwana Yesu apewe sifa. Ya msingi. Sasa nikawa naongea na mtoto mmoja. Nikamwambia, hivi unapenda baada ya masomo yako ufanye kazi gani? Akasema mimi kubeba matenga. Kubeba matenga. Akasema kaa. Nikasema kaa. Kwa sababu anaishi Bomela, alafu anajua matenga ndiyo yanayojibu mahitaji yao yote pale nyumbani, hajui kazi nyingine. Kwa hiyo hata mwalimu akianza darasa la kwanza, la pili, ataanza anashika chane mbili, chane mbili anashika mkononi, chane mbili analeta sokoni, chane tatu, chane nne, chane nane. Akifika darasa la tatu anabeba nusu tenga ina ndizi 200, anabeba ndizi 50, anabeba ndizi 100, anabeba ndizi 100. Akishaanza kubeba ndizi 200, akafika pale pa iwe Jumamosi akalipwa 4000, 3000, 2000. Akishaanza vile shuleni watamchelewesha. Anahitaji nini shuleni na wakati kazi anayo? Kazi anayo. Tenga anaweza. Akishaenda kule akabeba, akaleta, akashusha, pa wakamlipa 4000 yake. Mbona ndio maisha ambayo baba anaishi? Sasa amepungukiwa nini? Amepungukiwa nini? Ukimwambia soma, soma, soma sijui ukawe daktari, anaona daktari, daktari. Mimi nichezee maiti mochwari, mimi nichezee, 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 anaanza kukashifu daktari. Nichezee, nichezee. Soma uwe mwalimu, soma uwe mwalimu. Mwalimu. Mimi kuchapa chapa watu. Mara watu wanakubambia. Yeye alikuwa anabambia walimu. Anajua na yeye akiwa mwalimu watoto watambambia. Mara wamekubambia, mara michaki, mara nini? Wewe unataka nini? Tenga. Sababu katika tenga baba analeta unga, katika tenga baba analeta mboga, katika tenga anatunulia bajaji tunavaa, katika tenga majibu yetu. Yaani hangaike nini? Bwana Yesu apewe sifa. Nihangaike nini? Sasa hii hali hakufundishwa. Unanielewa vizuri? Hakufundishwa. Hakuna mtu aliyekuja baba yake tu anajibidisha kumfanikisha mambo ya shuleni. Baba yake anatamani asiwe kama yeye. Baba yake anambidisha angalau asome, anamnunulia vitu vizuri, lakini yeye kumbe ameshapata ajira, hana shida. Hana shida. Baba yake anachukia asije kwenye maisha yale, yeye ameshapata. Nani kampa ikiwa baba yake anambidisha asome? Soma, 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 soma. Soma, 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 soma. Anasema, baba, tumalizane bwana. Mimi tayari. Nani amempa hayo maisha? Hayo maisha amejifunza. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo maisha amejifunza. Hawezi akapokea maisha mengine mpaka yale maisha yatoke ndani yake. Anatakiwa sasa elimu ya kumtoa yale maisha. Anatakiwa afundishwe ubaya wa yale maisha. Anatakiwa afundishwe tabu za yale maisha. Anatakiwa afundishwe manufaa ya kuwa na maisha mengine ambayo anayaona kwa watu wengine. Utofauti aujue. Akishajua utofauti atamani yale maisha, ayakubali yale maisha mengine. Akishayakubali yale maisha Akatae yale maisha ambayo alikuwa ameshasajili moyoni mwake bila kufundishwa, achukue maisha haya ambayo sasa ameelekezwa, awe mpya. Bwana apewe sifa. Awe mpya. Vivyo hivyo katika Kristo Yesu. Kristo Yesu amejitoa kwetu. Amejitoa kwetu katika mwili ili atufundishe maisha mengine. Kristo Yesu amejitoa kwetu katika mwili, na sababu ya kutolewa kwake kwetu imetajwa. Ametajwa kwamba ametolewa kwa ajili yetu awe sadaka. Awe sadaka kwa Mungu kwa ajili ya uovu wetu na dhambi zetu ambazo zilitutenga na Mungu, ambazo zikatufanya tuwe utumwani mwa Ibilisi katika mambo yote ambayo yametuzalia matunda ya udhaifu na kila taabu, yamempa uhalali Ibilisi ili atutawale maisha yetu. Ametajwa sasa Yesu Kristo kwamba ametolewa kwetu, ametolewa kwetu kuwa sadaka yetu mbele za Mungu ili sisi tupate kuhesabiwa haki, ili katika mambo yote ambayo Ibilisi alikuwa anapata nafasi ya kuyafanya kwetu, tukijua kwamba mambo yote mabaya ni ya Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ujue kwanza hilo, ujue mambo yote mabaya ni ya Ibilisi. Mungu anatuwazia yaliyo mema. Mungu wetu ni Mungu mwema. Mungu akiwa mbaya leo, basi Ibilisi amekuwa mwema. Kwa kuwa Ibilisi hawezi kuwa mwema, Ibilisi ni mbaya, na kila anachofanya katika ubaya anafanya vilivyo vyake mwenyewe. Anapoleta magonjwa analeta yaliyo yake mwenyewe, anapoleta mafarakano analeta yaliyo yake mwenyewe, anapoleta kushindwa kwetu, kushindwa kwa watoto wetu, visasi na hila na chuki na fitina na udhaifu na kila neno baya, analeta yaliyo yake mwenyewe, haleti ya Mungu. Tukijua kwamba Ibilisi ndivyo alivyo katika udhaifu na kila neno baya, tunamjua pia kwamba Mungu wetu ni mwema, na katika mema yote na ushindi na mafanikio na uzima na amani. Tukijua mambo hayo, tunakwenda tena moja kwa moja kwamba na kwa kusudi hilo, ili tuyapate yale yote ambayo Mungu amekusudia tuyapate, mambo ambayo tulikuwa hatukuyapata kwa sababu ya kuzuiliwa na Ibilisi, Mungu akamtoa Kristo Yesu awe sadaka ya upatanisho na mema yake, ili sisi tuweze kupata yale mema katika sadaka aliyotoa Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Usingeweza kuyapata kwa sababu ya kuzuiliwa, kwa sababu ya uovu uliokuwa nao, na ndiyo sababu iliyomfanya Yesu aje. Yesu amekuja, Yesu amekufa, Yesu ametolewa kuwa sadaka ili akuunge wewe katika roho, uwe mwana wa Mungu, ili uweze kupata mambo yote ya mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Katika Kristo Yesu mambo yote yaliyo mema ni haki yako sasa kuyapata kwa sababu ya kile alichofanya Yesu Kristo msalabani. Lakini katika Kristo Yesu pia mambo yote mabaya hayana uhalali juu yako, hayana nafasi, hayana nafasi tena, hayana mamlaka, hayana nguvu, hayana uwezo ya kuongoza maisha yako wala kukumiliki wala kujitambulisha kupitia wewe, kwa sababu ya kile alichofanya Yesu Kristo. Kwa sababu Mungu alimtoa Yesu Kristo ili yale yote ambayo shetani alitubebesha ayatoe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alimtoa Yesu Kristo awe sadaka ili yale yote ambayo shetani alitunyang'anya, alituharibu, aturejeshe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Kristo kwetu ni matengenezo, Kristo kwetu ni urejesho, Kristo kwetu ni upya, Kristo kwetu ni neema, Kristo kwetu ni baraka, Kristo kwetu ni ushindi, Kristo kwetu ni tumaini, Kristo kwetu ni nguvu, Kristo kwetu ni changamko, Kristo kwetu ni furaha, Kristo kwetu ni kila neno jema, Kristo kwetu ni ukamilifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ni ukamilifu. Yeye tayari ni ukamilifu. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wapenzi katika Kristo. Wapenzi, mgeukie jirani yako, mgeukie jirani yako, mgeukie jirani yako, mgeukie jirani yako. Mwambie mpenzi katika Kristo. Sasa tu wana wa Mungu. Wala haijadhihirishwa bado. Lakini ndivyo tulivyo. Ndivyo tulivyo. Ndivyo tulivyo. Amini. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Ukiungwa na mwili hauwezi ukaamini mambo hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Uungwe na Roho wa Kristo. Ukiungwa na mwili, injili kwako ni hadithi, injili kwako ni shangwe, injili kwako ni si hivyo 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 hivyo, ni kiburudisho. Injili kwako sio maisha, injili kwako sio wewe, injili kwako sio utu, injili kwako sio matengenezo, injili kwako sio dawa, Injili kwako sio ukomo wa mateso. Injili kwako sio ukomo. Injili kwako sio mwanzo mpya mpaka uamini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu usipoamini, kitendo cha kukosa kuamini, anasema katika Warumi 8, anasema katika Warumi 8, Warumi 8 mstari wa 6 mpaka wa 8.
Warumi 8:6-8. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna tofauti hapo. Umeona kuna nia ya mwili na nia ya roho. Nia ya mwili ni uadui, nia ya mwili ni mauti, na nia ya roho ni uzima na amani. Bwana Yesu apewe sifa. Hizi nia mbili, nia ya mwili na nia ya roho, zinatoka ndani ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndani ya mwanadamu, hapa nilipo, hapa ambapo mwili wangu umesimama hapa, ndani ya huu mwili wangu ninaweza nikatoa nia ya mwili, na ndani ya huu mwili wangu ninaweza nikatoa nia ya roho. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa niliposimama mimi nimesimama katika mwili. Hapa nimesimama katika mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mimi niliyosimama sio mimi ninayenena. Ndani mimi katika roho namwamini. Kile nilichosikia kimepenya ndani. Niliposikia Injili, Injili imeingia ndani yangu, imekamata nguvu yangu ya kuamua, imekamata uhai wangu. Uhai wangu umeshirikisha nguvu yangu ya kuamua, nguvu yangu ya kuamua imeshirikisha mwili wangu. Basi sasa twende hivi, tusiende tena hivi. Basi apewe sifa. Tusiende tena hivi. Wakati mwingine nakutana na vitu, mwili wangu unasema nami. Wakati mwingine, wakati nakuwa katika wokovu. Nakuwa katika wokovu, nishakwambia kwamba ile nimeokoka tu. Kuokoka sijui kawaje, hata sijui, nikajikuta na ukaribu na binti. Sasa mimi najua kwamba huyu ni rafiki yangu. Kumbe ule ukaribu mwenzangu anataka tuanze mahusiano. Sasa tukaenda, mimi nimeokoka. Sijamwambia kama nimeokoka kwa sababu najua hatakubaliana na mimi. Lakini tukawa karibu sana. Sasa siku moja akaniambia nataka tuzungumze. Nikamwambia sawa. Sasa mimi wakati huo nilikuwa nafanya kazi sehemu fulani. Tunaingia kazini saa 5 usiku, afu tuko shift moja. Akaniambia sasa utoke nyumbani saa 8 hivi tukakae sehemu tuzungumze, alafu tutaelekea kazini saa 5. Nikamwambia sawa. Nikamwambia wapi? Akaniambia sasa tafuta hoteli ambayo itakuwa rahisi tukitoka hapa saa 5 usiku twende kazini. Akasema sawa. Nikafika mimi nikajiandaa vizuri ta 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 ta. Nikafika pale hotelini, nikamwambia nishafika. Akasema sasa tuwezi tukakaa nje bwana, hapo pana fujo, mimi sipendi pendi, watatueleza vibaya. Tafuta chumba. Alafu kabla ya siku hiyo alishanipa pesa kama 70,000 hivi nakumbuka, nimshikie, nimwekee. Kwa akaniambia chukua hiyo hela, tafuta chumba. Nikaenda, kaza hapa kuna vyumba, akaniambia vyumba vipo. Nikakuta kuna vyumba vya aina tatu, cha bei nafuu, cha kati na cha juu. Akasema, nikampigia bwana, kuna vyumba 1 2 3. Akasema chukua chenye AC, saa hizi ni joto. Sasa maongezi gani haya? Baadaye sasa
Aliponiambia chukua iko chumba mwenyewe, sasa nikajiongeza. Sasa mimi sina akili. Sasa akija tukiwa huko chumbani mpaka saa 5 tunafanya nini? Tunafanya nini? Kaka, sasa vyumba umeviona. Kwa hiyo utalipia kipi? Kaambia sasa asante, asante, subiri. Nikae kwanza hapo kidogo tufanye mawasiliano afu nitakwambia. Nikakaa pale getini. Sasa mimi nishaokoka bwana, huu ujinga. Nikaondoka zangu. Nikaondoka, nikafika sehemu, nikazima simu yangu, nikafika sehemu na ngoja dada nirudi nyumbani, ngoja saa 5 niende kazini. Sasa ule muda yeye akaja pale akaulizia, akasema alipita pita hapa, akaulizia chumba lakini naona ameondoka, simu hapatikani, simu hapatikani. Kwa hiyo akajua kwamba mimi nimetoroka. Wale wahudumu pale wakajua nimetoroka. Sasa ile saa 10 wakati niko pale, kumbe ni zamu yao wale wahudumu wa pale imeisha. Kwa hiyo wakawa wanatoka, wameingia wengine, wakanikuta stendi, wakaonyeshana, wakaanza kucheka. Hey! Nikasema wanamcheka aliyotoroka msichana huyo. Nikang'ata meno nikajifanya sielewi. Baadaye imefika nikaondoka. Tukaenda kazini, tukafika kukutana pale kazini, akanuna. Ananipita. Nikasema bora unune hivyo hivyo. Siku ukifungua kinywa ndo nakwambia kwamba mimi nimeokoka. Lakini ukinuna mpaka maisha yetu yote, asante Yesu, kwa sababu sasa ukinuna utakuwa unisumbua. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa sababu nilikuwa na hela yake, nilipomwambia Bwana hela yako hii, ndo akaanza, nikamwambia mimi nimeokoka. Mimi nimeokoka. Nilikuwa sijui nia yako, lakini sasa nimeijua, mimi nimeokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Mwili utaonekanaje? Mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Usifikirie kwamba ilikuwa rahisi tu, yaani nimeamua, mimi nimeshaokoka. Wewe fikiria nimetoka nyumbani kanambia tupange hoteli, yani kutoka nyumbani sikuweza nikatoka, kubaki nyumbani sikuweza nikatoa nauli nikaenda nikatafuta hoteli, nikaenda, yani mwili ukanisumbua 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 ukanisumbua, ikafika sasa kengele ya mwisho nda. Nda. Roho ikawa na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Roho ikashinda mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Wale hao Roho Mtakatifu atufundisha kwamba hao wafuatao mwili, Bwana Yesu apewe sifa, wao wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hao wafuatao mwili hawawezi. Ndani ya mwili wangu mimi hapa kunatoka nia mbili. Kunaweza kukatoka nia ya roho na kunaweza kukatoka nia ya mwili. Nia ya mwili ninaweza na chochote kinachotoka ndani yangu kinaweza kikaongoza maisha yangu. Naweza nikatembea katika maisha ambayo nayapata kutokana na nia ya mwili. Ule ujuzi usiomjua Kristo, ule ujuzi usiomtii Kristo, ule ujuzi usiomkubali Kristo, ule ujuzi uliyekuwepo tangu mwanzo kabla sijamwamini Kristo. Nipo ndani ya Kristo, lakini unaweza ukaendelea. Bwana pesa. Unaweza ukaendelea kama mimi sijajua kwamba natakiwa ujuzi wote unaotokana na mwili ufe, ubaki ujuzi unaotokana na Roho wa Kristo ndani yangu. Kama sijajua, naweza kuwa wa Kristo lakini nikaishi kwa mwili. Siwezi kumfuata Mungu. Hapa anapozungumzia katika hiyo Warumi 8 tuliosoma, 6 mpaka 8, anazungumza na kanisa. Bwana pesa. Roho Mtakatifu anazungumza na kanisa, hao ni watu ambao wamemwamini Kristo, lakini ndani ya kanisa hapa alikuwa azungumzi na mataifa, anazungumza na kanisa. Bwana pesa. Anaambia kanisa, anazungumza na watakatifu wa Mungu, watu waliomkubali Kristo. Anasema tazameni, mmemkubali Kristo, lakini lazima mjue kwamba katika kumkubali kwenu Kristo, katika kumpokea kwenu Kristo, lazima mjue kwamba hamwezi mkampendeza Mungu kwa kufuata miili. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima katika miili yenu mwenende kwa kufuata Roho. Bwana Yesu apewe sifa. Hey, mwili unaongea, mwili unaweza ukakutia hofu, mwili unaweza kusema ile ibada ya juzi haikusaidia kabisa, ibada ya mchana wa leo haikukusaidia kabisa, yale maombi uliyoomba usiku hayakukusaidia kabisa. Hey, unahitaji ufanye kitu kingine. Yale maombi ule mfungo uliofunga wa masaa 3
Ni ndogo sana. Wengine wanakamatwa na sadaka. Sadaka uliyotoa ni ndogo sana, haiwezi kukusaidia. Hey. Maisha unayoishi haya ya kila siku kuomba kuomba ni maisha dhaifu sana. Hauwezi ukapiga hatua. Mwili unaweza kusema unavyotaka. Bwana apewe sifa. Mwili. Lakini lazima ujue kwamba ili uweze kuwa sawa sawa, ili uweze kuwa mtu sahihi, ili uweze kuwa mtu huru, lazima ufuate Roho. Utafuataje Roho? Unafuata Roho kwa wewe kukubali, kuamua na kukubali kutembea kwa kadri ya neno la Kristo linavyokuongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Kristo linavyokutaka. Sio saa ya kusikia injili alafu kuiacha kwenye viti. Viti vinakuwa na injili kali kuliko mtu aliyekalia. Bwana apewe sifa. Sio saa ya kusikia injili. Majengo yawe na yahubiriwe injili. Majengo yawe na injili nyingi, yawe na maarifa mengi kuliko wao waabuduo ndani ya majengo. Sio saa. Ni saa ya kila mtu anayesikia injili kufungua moyo wake, injili ya Kristo kukaa ndani yake, kumbadilisha maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima injili ya Kristo ipate kibali, kubadilisha maisha. Lazima ufungue moyo. Injili ya Kristo ikubadilishe maisha. Inakubadilishaje? Inakubadilisha pale wewe unapoona sasa hatua zako sasa unaweza kuzinyanyua na kuenenda kwa kadri ya injili ya Kristo inapokufundisha. Lazima ufikie mahali umuishi Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Huku ndiko kufungwa na Kristo. Huku ndiko kuungwa na Bwana. Kuungwa na Bwana leo hatuwezi kukuta wakiungwa na Bwana, wakiungwa watu katika nira, utakuta magari, gari na tela, gari na tela wameungwa, wanatembea pamoja. Ana gari, gari lina tela huko nyuma, sijui wanasemaje, limebeba matela mawili, magari ya simenti, magari ya mizigo, yanabeba hivyo, yanabeba hivyo. Au gari limebeba na tenki, na tenki nyingine huko, yanabeba hivyo. Wameungwa katika safari moja. Na ndio maana utakuta ukiachunguza yale matela ya gari, hata ya mafuta au ya mizigo, utakuta gari lina tela, alafu likibeba tela, tela ina namba nyingine, na ile gari kwenye tela lake la asili lina namba nyingine. Hapa ni magari mawili. Bwana Yesu apewe sifa. Tela lina namba na gari linalokokota tela lina namba. Kwa nini? Kwa sababu hivi vitu vimeungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuwezi kuona tumeungwa na Kristo kama vile yale matela. Hatuwezi kuona tumeungwa na Kristo kama ng'ombe wawili wanaokokota jembe kwa kufungiwa gogo, wanasema nira, kwa kufungiwa gogo begani. Tunaona tulivyoungwa na Kristo, tunajitambua katika kuungwa na Kristo baada ya sisi kuleta ufahamu wetu kutoka kwenye ufahamu wa asili wa zamani kuja kwa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kumkubali Kristo katika hiyo injili yake, kumkubali Kristo katika neno wake, Kristo Yesu kupata nafasi ya kuongoza maisha yetu, kuamua maisha yetu, kusahihisha maisha yetu, kututambulisha mahali popote ambapo tunasimama, kuamua Kristo awe utambulisho wetu. Bwana apewe sifa. Kristo lazima awe utambulisho wetu pale tunapotafuta pesa. Kristo awe utambulisho wetu pale tunapotafuta mahitaji. Kristo awe utambulisho wetu tunapotumia pesa baada ya kuipata. Kristo awe utambulisho wetu tunapoelekeza watoto wetu kwa habari ya maisha yao. Kristo awe utambulisho wetu tunaponena maisha yetu ya kesho. Kristo awe utambulisho wetu katika kupanga mipango yetu yote. Kristo awe utambulisho wetu katika maamuzi yote. Bwana apewe sifa. Kwa nini unawaka tamaa? Bwana apewe sifa. Unaongea na mtu, wewe kijana, wewe si umeokoka, kwa nini unawaka tamaa? Nakwambia mchungaji, mwili. Roho Mtakatifu anasemaje? Hao wafuatao mwili hawezi kumpendeza Mungu. Nia ya mwili ni mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Mwili, ukiwa umeamua kuokoka usiseme mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiamua kuokoka usiseme mwili. Ukiamua kumpokea Kristo Yesu awe maisha, labda kama unategemea vitu vingine, lakini ukiamua kumtegemea Kristo Yesu, usiupe nafasi mwili kuongoza maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema katika Galatia 5, Galatia 5:24, Galatia 5:24 anasema
Galatia 5:24. Na hao walio wa Kristo wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake.
Mama rudia hapo, labda nimesoma vibaya.
Galatia 5:24. Na hao walio wa Kristo Yesu
Na hao walio
Wa Kristo Yesu
wa kimilikishi, walio mali ya Kristo Yesu, sio wa kihisishi kwamba walio wa Kristo, wa kimilikishi. Bwana Yesu apewe sifa. Walio wa Kristo Yesu, wanaomilikiwa na Kristo, walio mali ya Kristo Yesu, hao wamefanya.
wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake. Kumbe mwili una mawazo mabaya, kumbe mwili una tamaa.
Tamaa mbaya.
Bwana Yesu apewe sifa. Mwili una tamaa mbaya. Si dhambi kutamani, lakini unatamani nini? Bwana Yesu apewe sifa. Ili uweze kupiga hatua lazima utamani. Lazima utamani kuwa na nyumba nzuri kama mwingine. Lazima utamani kuwa na maisha mazuri kama mwingine. Lazima utamani. Lakini unatamanije? Unatamani nini? Bwana Yesu apewe sifa. Unatamani nini? Na tamaa zake mbaya. Ndio maana anasema lazima uwaze. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uwaze. Lakini unawaza nini? Unawaza nini? Unaweza ukawaza katika mwili na ukaweza ukawaza katika, unaweza ukawaza katika Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na unaweza ukatamani katika mwili na ukatamani katika Kristo. Lakini hao walio wa Kristo wameusulubisha mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Wameusulubisha mwili kwa imani katika Kristo Yesu aliyesulubiwa msalabani katika mwili. Kristo amesulubiwa msalabani katika mwili kwa ajili yetu. Amesulubiwa katika kusulubiwa kwetu. Amesulubiwa badala yetu. Amesulubiwa zamu yetu katika yeye aliyesulubiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Kristo amesulubiwa pasipo dhambi, na kwa sababu dhambi ndio zilizomfanya Kristo asulubiwe, amesulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu. Na kwa kuwa Kristo amesulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu, mimi na wewe ndio tuliosulubiwa. Tumesulubiwa kwa sababu tulikuwa na dhambi, ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki. Kristo amesulubiwa dhambi yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kristo amesulubiwa, sisi tusulubiwe tena. Hakuna kusulubiwa tena. Magonjwa si ruhusa kutusulubisha tena, kwa sababu Bwana amesulubishwa katika mwili. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, maana yeye mwenyewe alichukua madhaifu yetu katika mwili wake juu ya mti, yani msalaba. Pale tulipokuwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, tupate kuhesabiwa haki katika mauti yake. Si sawa magonjwa kutusulubisha, si sawa mateso kusulubisha watoto wetu, si sawa ujinga na umbumbumu kusulubisha maisha yetu. Sio sawa kwa sababu ya Kristo Yesu, sio sawa. Sema sio sawa. Sio sawa. Sio sawa kwa jina la Yesu. Sio sawa. Tuna uhalali wa kumkataa shetani na kumpinga, sio sawa. Tuna uhalali na tuna haki. Na tuna haki. Lazima tusikilize, lazima tuelewe shetani, lazima tuelewe. Tunapomkataza kwenye maisha yetu lazima tuelewe. Tunaposema na magonjwa lazima yatuelewe. Tunaposema mapepo na majini lazima yatuelewe. Yatuelewe kwamba sisi ni nani, yatuelewe tuna maarifa gani, yatuelewe tuna haki gani ya kuwakataa na kuwapinga. Haki yetu ni ile damu ya Yesu Kristo ambayo ilitolewa msalabani kwa ajili yetu, imetupatia haki sisi. Tunayo haki ya kukataa, tunayo haki ya kukataa, tunayo haki ya kukataa, tunayo haki ya kukataa. Watu walishindwa kwenda kumtumia Kristo Yesu. Kumtumia Kristo Yesu. Nini? Kuna ndoto mbaya, mimi nalala kila siku, kuna mwanaume anakuja ananibaka. Kataa! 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 Funga kanga yako, sema kwa sababu ya damu ya Yesu, kwa sababu ya damu ya Yesu, wewe mshenzi, wewe ibilisi, kikojozi, pepo mchafu, wewe usiyejua kuamka, kwa sababu umeharibiwa, ukilala umelala, haja ndogo hapo hapo, haja kubwa hapo hapo, pepo mchafu umeitwa mchafu kuliko nzi. Wewe unayefuatilia maisha yangu na kutangazia kwa sababu ya damu ya Yesu leo, kwa sababu ya damu ya Yesu, kwa sababu ya damu ya Yesu nakataa mfumo. Sisi katika Kristo Yesu, anasema katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa kwanza anasema
Galatia 5:1. Katika uungwana huo Kristo alituandika huru.
Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ametuandika nini?
Huru.
Huru. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea mama.
Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa.
Kwa hiyo Bwana Yesu apewe sifa. Katika ungwana tuliohesabiwa haki,
Kwa imani katika Kristo Yesu hatukuwa watoto wa mtumwa. Kwa imani katika Kristo Yesu tumekuwa wana wa muungwana. Kwa imani katika Kristo Yesu tumekuwa waungwana kwa kuhesabiwa haki mbali na dhambi. Hey, katika uungwana huo tulioupata sio kwa nguvu zetu, bali kwa njia ya kumwamini Kristo. Katika huo ungwana kwa njia ya kumwamini Kristo, huyu Kristo tuliyemwamini ametuandika kwamba ni huru, sio uhuru, sio uhuru kaona kwenye lile gazeti, ni huru, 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 maachilio, maachilio, bila mashtaka, bila kuonewa, bila kumilikiwa, huru mbali na magonjwa, huru mbali na mauti. Mauti, mtu huyu ameachiliwa kwako, huru. Magonjwa, mtu huyu ameachiliwa kwako, huru. Mikosi, mtu huyu ameachiliwa kwako, huru. Mambo ya dhambi, mambo yote ya dhambi na orodha yako, na silaha zote za dhambi na vita vyote vya dhambi, mtu huyu namwandika leo kwa sababu ya hiki nilichokifanya msalabani. Huru, huru, huru. Ametuandika huru, ametuandika huru, ametutoa katika kila kongwa la utumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema msinaswe tena, simameni mkiwa imara, msinaswe tena katika kongwa la utumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kongwa lolote ambalo lina haki ya kututumikisha tena. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikatufungamanisha na nafsi zetu na miili yetu kututumikisha tena. Kwa kuwa sisi tumempokea Kristo, kwa kuwa sisi ni wa Kristo, tumeandikwa kuwa huru katika alichofanya Kristo Yesu msalabani. Lazima tuone kwamba katika Kristo Yesu tumefungamanishwa katika uhuru, tumeungwa na Bwana yeye aliye huru, tumeungwa na Roho wa uhuru, Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tumehesabika katika yeye aliye huru, tumetambulika katika yeye aliye huru, tumeonywa katika yeye aliye huru. Oh, tunatembea katika yeye aliye huru, tunapiga hatua katika yeye aliye huru, tunanena habari zetu katika yeye aliye huru, tunanena habari zetu katika yeye aliye huru, tunapambana katika yeye aliye huru, aliye huru, aliye huru, aliye huru. Yeye ndiye uhuru wetu, na sisi katika yeye tumekuwa huru, kwa sababu yeye aliyetuita kutoka gizani kuingia katika nuru yake ajabu, yeye ni huru na ametuita toka gizani tuingie katika nuru yake ajabu. Kama yeye alivyo huru, ndivyo tulivyo na sisi huru ulimwenguni humu, huru, huru, huru katika kila nyanja, huru katika kila hatua ya maisha. Sisi tumepata ukombozi. Ukombozi tumeupata kwa njia ya kusamehewa dhambi zetu. Maana katika hali ya dhambi ndio tulikuwa katika hali ya utumwa kwa sababu ya dhambi. Kwa kuwa tumesamehewa dhambi, tumekombolewa kwa msamaha tulioupata kwa kusamehewa dhambi. Na ndio maana akapiga kelele akasema, hii ndio damu yangu ya agano iliyomwagika kwa ajili ya wengi. Tangazo, tangazo, kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Hii ndio damu ninayotoa, na kwa sababu ya damu hii hakuna sadaka tena, hakuna agano tena, hakuna madai tena yatakayoweza kusimama kumshika mtu yoyote. Hii ndio damu moja tu, hii ndio damu mpya, na hili ndio agano jipya, na hili ndio agano la milele nalolifanya hapa msalabani. Na katika agano hili hakuna aliyefungwa tena, hakuna anayefungwa tena, hakuna anayeshikiliwa tena, hakuna anayeonewa tena, hakuna anayeshikiliwa tena, hakuna anayeteseka tena, hakuna anayeshikiliwa na nguvu za giza tena, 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 tena. Kila kitu kimeachiliwa, kila kitu kimeachiliwa, kila kitu kimeachiliwa, na kila uadui umenyimwa uhalali juu ya maisha yako. Asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Hapo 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 hapo. Kama kuna mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa na magonjwa, kama kuna mtu alikuwa anasumbuliwa na mapepo na nguvu za giza, chochote kile, na mateso yoyote yale, mateso yoyote pale, yoyote pale, yoyote pale, jiandae, tunaenda kuita Yesu, tunaenda kuita Yesu. Nakwambia sasa hivi unapokea. Tunaenda kumuita Yesu, tunaenda kumkiri Yesu. Sasa hivi ni saa yako. Jifunge, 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 unapokea uponyaji sasa hivi. Hakuna jina lingine tulilopewa isipokuwa ni jina la Yesu peke yake litupasalo kutuokoa. Kwenye tatizo lolote sasa hivi unaanza kupokea. Watu wanafunguliwa sasa hivi, wanafunguliwa, watu wanapona sasa hivi, unapona sasa hivi. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Sasa hivi unaanza kupona, sasa hivi unapokea majibu yako. Sasa hivi hata kama mtu unayenena unayemwita Yesu hayuko hapa, yuko nyumbani, naanza kufunguka. Na sasa hivi wenye magonjwa, vidonda vya tumbo, wenye UTI na kila hali, sasa hivi unaanza kupona sasa hivi, maana Yesu yuko kazini. Nimemwona Bwana yuko kazini, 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 yuko kazini. Sema Yesu! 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 Asante Yesu. Asante. Usiangalie mtu. Usiangalie mtu. Kama unaweza, sio sheria. Kama unaweza, fumba macho yako, anza kuorodhesha matatizo yako. Anza kuorodhesha. Kama unaweza, kaa kimya, usigeuke huko huko. Usigeuke huko huko, usigeuke huko huko. Usigeuke huko huko. Usigeuke huko huko. Usigeuke huko huko. Wewe kaa kimya na Bwana Yesu. Kaa kimya na Bwana Yesu. Kaa kimya na Bwana Yesu. Ukimuita, elekeza kwenye tatizo lako ulio nalo, elekeza kwa ndugu yako, elekeza kwenye maisha yako. Tunaenda kuita sasa hivi, mbingu zinafunguka. Mbingu zimefunguka, tunaenda kuita. Hakuna matatizo yatakayobaki. Tunaenda kuita Yesu, tunaenda kukiri uwezo wake, tunakiri nguvu zake, tunakiri uzima wake, tunakiri uponyaji wake, tunakiri maarifa yake kwetu. Haya, niko kwenye moja, niko kwenye moja. Jiandae tuite, jiandae tuite, jiandae tuite, jiandae tuite, jiandae tuite. Naona, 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 naona uchawi unamfuatilia mtu. Uchawi umeshindwa, huwezi kumpata mtu hapa. Uchawi unamzingira mtu, uchawi unamzingira mtu, unataka kumzuia asimpokee Yesu. Uchawi umeshindwa, hauwezi kumpata mtu. Uchawi umeshindwa, uchawi umeshindwa, nguvu za giza zimeshindwa. Watu hawa ni wana wa Mungu, watu hawa ni wana wa Mungu. Hauwezi kuongoza kwenye magonjwa yako, hauwezi kuongoza kwenye mateso yako. Leo tu leo wanakuita, wanamuita Yesu, ina maana unakutana na ugonjwa. Niko kwenye mbili, niko kwenye mbili, niko kwenye mbili, niko kwenye mbili. Nataka tuite, nataka tuite, nataka tumuite Yesu ashughulikie mambo yako, ashughulikie watoto wako, ashughulikie ofisi yako, ashughulikie mshahara wako, ashughulikie kazi yako, ashughulikie daraja lako, ashughulikie kustaafu kwako, ashughulikie mambo yako. Nataka tumuite Yesu ashughulikie ujana wako, ashughulikie watoto wako, ashughulikie afya yako. Nataka tumuite Yesu. Ita kwa imani, ita kwa imani, ita kwa imani. Niko kwenye tatu, ita. Asante Bwana. Haya, nguvu za giza zote ambazo mlikuwa mnafuatilia watu hawa, nguvu za giza zote ambazo mlikuwa mnataka kuzuia uzee wao usiwe mzuri, uzee wao usiwe mwema, nguvu za giza mliotaka kuzuia kuwakokota kwenye uzee kama waliopitia bibi zao na babu zao. Mnapambanishwa na damu ya Yesu, mnapambanishwa na Yesu. Nguvu za giza mliokuwa mnataka muharibu ndoa za watu hawa ziwe kama ndoa za wazazi wao, kama ndoa za wahenga zao. Leo tunawaitia Yesu, leo tunakutanisha na Yesu. Nguvu za giza mliokuwa mnataka kusumbua maisha ya watoto ya vijana hawa, maisha yao kwenye elimu zao, wasielewe kama walivyoelewa babu zao. Nguvu za giza mnataka kuhamisha maisha ya wahenga watu hawa kuwaleta kwao, leo umeshindwa kwa sababu ya damu ya Yesu. Tunamwita Yesu aliye hai, tunamwita Yesu aliye hai, tunamwita Yesu aliye hai. Ita tena, tena, Mwambie, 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 anasikia, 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 anatenda, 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 anasikia, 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 mwita, anasikia, mwita, anasikia, anasikia, mwita, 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 mwita. Mwite, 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 tunakuita Yesu, tunakuita Yesu, tunakuita Yesu. Anasikia, anasikia. Mwite kwenye mambo yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Ita, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Namuita Yesu kwa habari ya maisha ya mtu huyo. Namuita Yesu, namuita Yesu, namnena Yesu, nanena Yesu, nanena Yesu, nanena Yesu, nanena Yesu kwa habari ya maisha yako. Naita Yesu, naita Yesu, naita Yesu. Yesu anasikia, anatenda ndani yako, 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 anatenda ndani yako. Naita Yesu, naita, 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 naita kwa habari ya maisha yako, naita kwa habari ya mwili wako, naita Yesu, naita, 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 naita Yesu, naita Yesu kwa habari ya kila kitu, naita Yesu, naita Yesu, naita Yesu, naita Yesu, naita Yesu kwa habari ya maisha yako, naita Yesu, naita, naita Yesu, naita, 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 naita kwa habari ya kila kitu kwenye maisha yako, naita Yesu, naita, naita Yesu, naita, naita Yesu kwa habari ya kila maisha yako, naita Yesu kuanzia sasa, naita Yesu, naita, naita Yesu, naita Yesu, nakutanisha na nguvu za Yesu, nakutanisha na uwezo wa nguvu zake kuanzia sasa. Yesu, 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 katika kila eneo la maisha yako, naita Yesu, naita, naita Yesu, naita, naita Yesu, naita, naita Yesu, naita Yesu, naita Yesu, Yesu, naita, naita Yesu, naita Yesu, naita Yesu kwa habari ya kila eneo la maisha yako. Yesu, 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 Yesu. Asante Yesu, asante Yesu kwa habari ya maisha ya mtu huyu. Asante Yesu kwa habari ya nanena habari za Yesu, naita Yesu kuingilia kati kila eneo la maisha yako. Naita Yesu, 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 naita Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa habari ya maisha ya mtu huyu. Naita Yesu, naita Yesu, naita Yesu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakukutanisha na Yesu, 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 nakukutanisha na Yesu Kristo, yeye aliyekufungua, yeye aliyekuweka huru, yeye aliyekusamehe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Funguka uwe huru, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka uwe huru, funguka uwe huru katika kila eneo ambalo adui alikuwa anakushikilia. Funguka uwe huru kwa damu ya Yesu, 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 katika kila eneo ambalo adui alikuwa anakushikilia. Naita Yesu, naita Yesu, naita Yesu, naita Yesu, naita Yesu katika kila eneo ambalo adui alikuwa anakushikilia. Ita, ita, ita. Ita, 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 ita kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naamuru uachiliwe, naamuru uachiliwe, naamuru uachiliwe, naamuru uachiliwe katika kila eneo ambalo shetani alikuwa anakutumikisha. Naamuru uachiliwe katika kila eneo ambalo adui. Naamuru uwekwe huru, naamuru uwekwe huru, naamuru uwekwe huru katika kila eneo ambalo adui alikuwa anakushikilia. Naamuru uwekwe huru katika kila eneo ambalo adui alikuwa anakuzuilia. Naamuru uwekwe huru, naamuru uwekwe huru, naamuru huru. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu katika kila eneo ambalo adui alikuwa anazuilia maisha yako, alikuwa anashambulia maisha yako. Naamuru uwekwe huru katika kila eneo ambalo adui alikuwa anaingilia kati ili usistarehe, ili usistarehe, ili usistarehe. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kufungua na kuweka huru, na kufungua na kuweka huru katika kila kifungo ambacho shetani alitangaza kwamba amekufunga mahali popote.